ذلك الكتاب لا ريب فيه، والذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من وباليوم وما هم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. صدق الله العلي العظيم.
Wa alaikum salam mke wangu. Alhamdulillah. Unaweza kukaa mke wangu.
Mbona tabasamu sasa hivyo mume wangu?
Mke wangu, kuna haya moja nilikuwa naisoma hapa ya hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio imenifanya mimi kutabasamu kiasi hiki. Karibu
Sawa. Ulihitaji ule nini jioni ya leo?
mke wangu, chochote utakachokipika mimi nitakiridhia na siwezi nikakipinga. Sawa?
Sawa mume wangu, ila mimi ningependa nikupikie chapati na chai maziwa.
Yaani kama ulikuwa kwenye akili yangu mke wangu. Mimi kama nilivyosema hapo awali, chochote utakachokipika mimi nitakula, siwezi nikakupinga mke wangu.
Sawa.
Pia mke wangu, mimi natoka kidogo, kuna sehemu ninakwenda. Kwa hiyo ninaomba nikuache mara moja.
Sawa.
Baadaye.
Subiri kidogo.
Naam.
Unajua kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mengi sana yanatokea.
Ndio mke wangu.
Sasa inakubidi uwe makini sana. Unapokwenda usichelewe kurudi.
Hakika namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mwanamke mwema katika maisha yangu. Hakika umekuwa ni mwema sana kwangu. Haujawahi kuniongoza katika mabaya. Siku zote unaniongoza katika yaliyo mema. Na Mwenyezi Mungu akubariki. Na mimi ninakuahidi mke wangu, nitakuwa makini huko ninakokwenda. Sitoweza kukuangusha kwa jambo lolote lile. Sawa eh? Haya mke wangu, baadaye. Na wewe hapo ubaki salama, sawa eh? Haya mke wangu.
Unajua wakati meseji yako inaingia tu kwenye simu yangu, tutututu, nikashtuka kwanza, eh? Niliposhtuka nikakuuliza we nani? Ukanitajia fulani. Sasa nikasema huyu fulani kwa nini ananipatia majibu wakati wa mwezi wa Ramadhani kama huu? Eh? Kwa nini? Lakini kwa sababu nilikuwa sina subira, nikasema ngoja nije tuonane mimi na wewe.
Oh, yani hata usijali.
Eh.
Yaani mwezi wa Ramadhani hauwezi ukasababisha mimi nisikupe jibu wewe.
Lakini nikuulize swali kwanza. Wewe unajua mimi nimefunga, nipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wewe kwa nini umenikubalia katika mwezi huu mama? Eh?
Hata usijali.
Oh.
Yaani mimi niko pamoja na wewe.
Eti eh?
Eh.
Oh.
Yaani popote pale mimi nitakuwa nipo na wewe.
Unanitekenya. Eti eh?
Kwa usijali kabisa kuhusu hilo.
Eh. Unanitekenya. Unajua, ngoja tu mimi mwenyewe nikwambie ukweli. Unajua kufunga sio kwamba ndo inamaanisha kwamba ndo tusitoke toke hivi. Hata mwenyewe kwanza, kwani kufunga kitu gani?
Yaani kutoka ni lazima, tunatoka tu au sisi tunakaa, tuna spend afu tunarudi.
Mama. Umeona eh?
Eh.
Hata mimi mwenyewe kulikuwa kuna haja ya kufunga. Eh? Nimefunga tu kwa sababu ndio hivyo tu, unajua eh?
Ah.
Lakini kulikuwa kuna namna. Hakuna mambo ya mwezi mtukufu Ramadhani.
Au umefunga tu kwa sababu ni dini?
Hiyo ndio neno.
Waliofunga kitambaa nao.
Mke wangu huyo, si unajua bado mbichi mbichi yule. Lakini ndo sisi haturiziki, tunabidi tu tupite kidogo njia za siri huko kama na hivi.
Sawa. Mimi sina shida.
Sasa kwa hiyo nikikwambia kitu chochote kwa sasa hivi upo tayari?
Yaani haina shida kabisa. Yaani mimi nipo tayari kwenda sehemu yoyote ile unahitaji wewe.
Kweli?
Eh.
Kwa hiyo hata nikisema kwamba twende kule?
Haina shida.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Eti eh? Kule.
Haina shida, tunaenda tu.
Oh, jamani. Wewe unajua mimi nafikiri hapa tusipoteze muda mama, sawa eh? Kwa hiyo wewe unachagua twende wapi sasa? Sio huku au tupitie hivi?
Hebu tupite huku.
Njia huko unajua lakini nzuri.
Naijua.
Hakuna mashakupe shakupe huku.
Ah, mashakupa huko. Ila huku
Wenye macho ya madoido madoido kutudoidoidoidia. Oh, basi twende mama.
Bana. Hapo mtoto uzuri wako bado hauishi. Kila siku nikikuona unazidi kupendeza.
umeanza habari zako eh?
Tatizo nina mengi sana kunifikia. Nakupenda. Yaani muda mwingine hata nasikia kero kabisa nikikaa nyumbani. Natamani nimkimbie yule jitu ile aje wiki. Bora nimkimbie nije kwako. Nataka nifanye mpango. Lazima nikuweke ndani. Huu mwaka natamani ishi hii Ramadhani tufanye mambo ya ndoa. Unajua yule wa nyumbani yule. Sijui nilimuoa nini, mkulia mtemi yule. Hana mahaba. Ye muda wote hii.
Kwa namba vichwa vya kutosha mle.
Vichwa vya kutosha pale, ngumi za kutosha. Sasa mimi mapenzi yani nimeachoka mama. Sasa nikija kwako mimi najilegeza, tunalegea we, nalegea.
Unapiga saluti.
Jamani Ramadhani ishe. Natamani Ramadhani ishe. Leo kesho. Kwa hiyo nimeichoka. Alafu unajua mwezi wa Ramadhani watoto kama nyinyi na nawili nawili bwana. Shetani sijui ndo muda wake wa kuwanemesha watoto.
Sawa.
Akikukamata yule, akikushika. Unaweza kusema umeshikwa na zila hii.
Ah, basi usijali. Nitakuwa nakuoshaosha.
Ndio maana mimi naridhikaga nikija kwako. Mahaba yote napata mama. Umezaliwa Tanga nini? Au Mzaramo? Yaani kwanza mke wangu mimi nimemchoka. Sasa nataka nimpige talaka nikuweke wewe ndani.
Mume wangu.
Ndio maisha.
Mume wangu. Habari tata. Salama. Kwema.
Wewe unatoka wapi?
Hapo unafanya nini?
Unaona mimi nafanya nini? Sisi Waislamu lazima tupite kutoa mawaidha dahwa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, ukimwona mwanamke kama yule ipo vile, lazima jihadi.
Lazima usimame na kumpa dawa abadilike mwezi wa Ramadhani.
Nisikilize. Yaani unisikilize vizuri na unisikilize kwa makini. Unanisikia? Mimi safari zangu napita kila kitu nimesikia, kila kitu ndani, kila kitu nimesikia baba. Huoni aibu? Na mwezi mtukufu wa Ramadhani unafanya mambo ya vichochoroni mume wangu. Huku sikuaibishana, si unaiaibisha dini lakini nini hiki unafanya hapa? Unafanya nini? Huu si muda wako msikitini.
Wewe na mimi nani anajua dini? Wewe na mimi. Eh? Uislamu unasema hata klabu zina. Usikaribia hata kuisogelea. Hapo sasa unataka kunifundisha mimi masuala ya dini. Unataka mimi kunifundisha masuala ya uchamungu. Eh? Kwanza wewe sheria ya kuswali msikitini amekupa nani? Wewe unatakiwa uswali nyumbani. Nimenunua kila kitu, kuna msala, kila kitu usalie nyumbani. Wewe unatoka wapi? Alafu sasa masuala bwege bwege. Alafu sasa sikiliza. Huu mwezi wa Ramadhani hapo aibu huku mtaani.
Hebu nisikilize.
Mambo mengine.
Nisikilize. Aibu si unaitaka wewe? Si unaitaka wewe? Sisi ungekuwa msikitini hapa msikitini. Msikitini hapa uchochoroni. Ule unampatia maliza kwa nini usimpatie nyumbani kwao? Hapa. Hivi kwanza
Hivi wewe mke wangu usianze kunifundisha masuala ya dini. Usinielekeze masuala ya dini, mimi ndo najua dini zaidi yako.
Yule uliokuwepo naye hapa nani? Na hapa unafanya nini?
Sasa kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani kama sio mavazi kama yale.
Hapa.
Yale mavazi ni mtihani. Sawa? Sasa lazima tupate kazi ya kuwaelimisha wale. Wakae vizuri, wavae nguo za stara mwezi huu wa Ramadhani.
Nisikilize.
Takbir.
Nisikilize.
Waislamu, wanawake wa Kiislamu wanasema kusalia nyumbani. Nimenunua msala, nimenunua kila kitu nyumbani. Wewe mbona unahangaika na dunia, unahangaika na ulimwengu? Unachoshindwa kuswalia nyumbani nini? Unaanza kuhangaika hangaika. Mke wa mtu wewe. Utazungukaje zungukaje tu from nowhere away kila time unazunguka zunguka. Unachoshindwa kukaa nyumbani na kuswali nyumbani. Ha? Hapo unataka kunipanda saizi kichwani eh?
Mimi nakupanda kichwani.
Eh. Majirani, majirani, tatizo majirani. Hapo na ngoja kwanza.
Wewe unanitafuta nini mimi? Unanitafuta nini mimi?
Huu mwezi wa Ramadhani.
Kwa hiyo haya mambo yenu ya haya ya kupeana sio manini ndo hapa vichochoroni mume wangu. Hapa kweli. Hivi ingekuntuna wewe. Yaani yake
Ushaanza sasa. Ushaanza mama. Sasa tulia, tulia. Tulia muka.
angana kukore yake.
Nakujua na
Kana ingekutuna wewe.
Wewe.
Unataka nikufanyeje? Unataka nini? Hapa msikitini. Msikitini hapa.
Mke wangu.
Na hapa msikitini.
Haya mawaidha, haya mawaidha.
Hapa si msikitini. Mawaidha hapa barabarani vichochoroni. Kwa nini msipeane mawaidha nyumbani? Kwa nini msipeane mawaidha nyumbani? Hapa.
Lazima kuwa mpole mke wangu. Au majirani.
Niwe mpole. Niwe mpole.
Tatizo majirani mke wangu, angalia majirani.
Niwe mpole. Majirani wanahusiana nini na ndoa yangu? Majirani wanahusiana nini na ndoa yangu? Wanahusiana nini wakati tunaona walikuwepo? Unatafuta nini?
Kuna mke wangu, kuna mambo kuna mambo mengine.
Kuna mambo unataka nini? Unataka nini?
Aibu mke wangu, mke wangu.
Aibu unaitaka wewe. Ungelikuwa unataka aibu ungetuliza bibi yako nyumbani. Hapa msikitini hapa. Na yule nani?
Yule.
Kwa mimi sikulizishi mume wangu, sikutoshi.
Mke wangu unanipenda na mimi nakupenda.
Baba sikutoshi, sikutoshi mume wangu, sikutoshi. Basi kama yule mke wako mlete nyumbani tu wote, sikutoshi baba. Sikutoshi. Si ndio? Sikutoshi. Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini?
Mke wangu, aibu bana.
Hakuna cha mke wako, mke wako ni ungelikuwa unajua mke wako akifanya mambo ya kijinga kama haya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani afanye vitu vya kijinga kama hivi. Una akili wewe? Akili yako nzima?
Basi
Unisikilize. Tena unisikilize kwa makini.
nakusikiliza vizuri.
Unisikilize vizuri. Vizuri.
Vizuri sana.
Tutakutana nyumbani. Tutakutana nyumbani baba. Yaani nikifika nyumbani umeshafika.
Usijali mke wangu.
Tutakutana. Wewe si unajikuta? Si unaweza? Tukutane nyumbani na nikifika umeshafika. Kwa vitu vya kijinga na mwezi mtukufu wa Ramadhani fanya vitu kama hivi. Una akili wewe? Una akili au nikurudie?
Tuli, wewe nenda tutakutana nyumbani bwana, aibu majirani bwana.
Nikurudie? Tukutane nyumbani.
Wewe uone majirani wamezunguka zunguka wanatuangalia.
Aibu baba.
Ha?
Nikifika umeshafika.
Mapenzi ya kikuli haya. Huyu mkuli au ana matatizo. Mmeanza majirani. Majirani mmeanza mambo madogo kaanza kupiga deo. Tunamalizana mimi na mke wangu. Huyu mkuli au sasa kumchanganya. Anakutoa roho.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Habari za muda?
Huko utokako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ninaona unatazama vipindi vya dini eh? Hakika inapendeza sana.
Sasa mume wangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe, lakini Yaani kutokana na wewe kuwa na haraka nikaona basi ngoja ukirudi. Lakini kwa kuwa umewahi kurudi, kama kuna uwezekano tuongee.
Na mimi nafikiria hakuna neno mke wangu. Labda nikuulize swali. Hayo mazungumzo ni ya faragha au ni ya kawaida kawaida tu?
Ni ya faragha.
Unaona mke wangu, hayo mambo yana mahala pake, sehemu pa kuzungumzia, lakini sio hapa. Alafu pia mke wangu, hivi unajua kwamba ni mzuri sana? Yaani kila siku ninapokuwa ninakuona asubuhi ukiamka, hakika unazidi kupendeza zaidi ya juzi. Mke wangu, Mwenyezi Mungu amekuumba. Mwenyezi Mungu amekupendelea kwa kila aina ya sifa. Hakika sifa ziende kwa wazazi wako na sifa zingine ziende kwa Mola wako.
Salamu alaykum mke wangu. Nimekutana na mama Mwajuma pale kaniambia kanisalimie mke wako. Nikasema basi usijali, atazikuta salamu zote nitaenda kumpa. Vipi umeshindaje hapa mwana?
Umemaliza?
Mke wangu bado na yale yale.
Umemaliza?
Nimemaliza, nilikuwa nakufichia tu salamu za mama Mwajuma na kusalimia basi. Ndio hivyo.
Naona umetembea sana mpaka unakunguta miguu. Nisikilize. Yule mwanamke niliyokutana naye pale mchana wakati natoka msikitini ni nani? Unasoma.
Mimi nilijua tumeamaliza tayari muda ule. Sawa? Nilikwambia ukweli kwamba sisi bana maustazi tuna tabu. Umeona? Lazima tupite kutoa darasa. Lazima tupite kutoa nasaha kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yule jinsi alivyo mwenyewe ulimuona, haistahili kutembea mtoto wa Kiislamu au mtoto wa kike kama vile kwa mwezi huu. Lazima tutamanishe sisi wanaume. Sasa nikaona bora nimkalishe, nimweleze ukweli kwamba bwana haistahili.
Sasa huko barabarani ulikopita, hiyo njia ulikopita umeenda msikitini umerudi, umeenda sokoni umerudi. Mwanamke alikuwa yeye tu peke yake au mwanaume alikuwa tu peke yake njia nzima barabarani nzima ulikuwa wewe tu? Ambaye unaenda kumfundisha. Yaani wewe unaenda kumfundisha yule dada. Mwanaume alikuwa peke yako. Au wewe tu umekiwa macho unaona wengine hawaoni, si ndio? Ulikuwa wewe baba. Wewe tu njia nzima mume wangu, wewe.
Mke wangu, Uislamu unasema kukumbushana, tukumbushane yaliyo mema. Umeona? Sasa inawezekana wengine walimuona lakini hawakuweza kumkumbusha. Mimi nikajitahidi kumkumbusha kwa sababu uwezo alionipa Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mume wangu, mlishindwa kukumbushania sehemu ya wazi pale pa kukumbushania, au mlikuwa mnakumbukana? Mlikuwa mnakumbukana, mlikuwa mnakumbushania pale. Kwa nini msingesimama barabarani? Kwa nini msingesimama kwenye nyumba ya jirani mpaka mnaenda kusimama uchochoroni? Ndio mnakumbushana, mnakumbukana. Eti alafu nakusikia kabisa mwenyewe mke wangu sijui mkule kwa unajua mimi kabla yako mzaramo. Sasa mimi ndo mkule mwenyewe. Leo afe kipa, afe beki mtoto na mpaka uniambie yule mwanamke ni nani? Unasoma? Unasoma?
Unaanza tena, tuliamaliza mke wangu. Mambo mengine saizi watu wasikie huko nyumbani kila mama
Uliyamaliza na nani? Nisikilize mume wangu, nisikilize. Kama yule mke mwenzangu tuko wawili, baba mlete nyumbani. Si wako? Si mke wako? Kwani mpotezee muda watu muda unazamisha kule kichochoroni ya nini? Ya nini? Aya hayo mawazo ulikuwa unampatia. Mchana ule wa jua kali. Kavaa kisuruali kimembana, nganga nganga, kimemshika kile tako, kimemtumeje tako ana, kimemshika kabisa. Mnapeana mawaidha barabarani tena uchochoroni bila hata aibu. Hii halijaisha. Yaani kama asali ndio imetiwa nyuki baba, haijaisha.
Alafu sasa
Mume wangu.
wewe sasa unataka kunipanda kichwani.
Tena sio kukupanda, nitakupanda kweli.
Nakwambia ngoja kwanza. Nakwambia kistaarabu bado unanikazia. Sawa? Unanikazia nini?
Unataka kunifanyaje sasa?
Eh?
Unataka kunifanyaje?
Eh?
Unataka kunifanyaje? Unataka kunifanyaje?
Wewe kaa chini. Kaa.
Sikai. Eti unataka kunifanyaje? Unanichukuliaje mume wangu? Unanichukuliaje? Ndio kwa cheza. Yaani unanionaje? Unanionaje? Nikuulize. Hebu unaniangaliaje kwanza? Mimi nafanya kile kwa kutoka kuchungu isonyesha Ah, usinipangie.
Hey, shut up. Lazima mipaka iwepo. Mwanamke ajulikane nani, mwanaume ajulikane nani ndani. Sawa? Hebu kaa chini.
Sikai. Tinguikara he.
Wewe una
Tinguikara he. Ngora kile kokora tinguikara he.
Eh.
Mwanamke, mipaka kwenye ndoa yangu mipaka. Hiyo swala mipaka iwe mbuzi, iwe nyau, iwe mipaka kwenye swala ndoa yangu baba tofauti. Hii ndoa nililia kiapo mbele ya shia nimekaa mwenyewe nimetulia tuli. Mungu shahidi, watu mashahidi hakuna kuja kuniambia niwe na mipaka. Mipaka hiyo vipi? Mipaka gani unaitaka? Unataka mipaka gani? Unataka Tembea nimekuzingira mwanaume. Niache kufanya kazi zangu za msingi, nishughulike na biashara zangu, nishughulike na mambo ya kwako. Nikushughulikie na wewe.
Mke wangu. Mke wangu ngoja kwanza.
Acha mke wako. Mke wako ujinga. Unafanya ujinga. Yule nani utaniambia yule? Sema nani yule? Yule nani? Nani niambie nani? Ni nani? Sema ni nani?
Ngoja kwanza.
Hakuna cha kuja kwanza niambie yule nani? Nani yule? Yule nani?
Utaniua.
Ni yule hakuna kama sikia kama nakufa kufa yule nani?
Ngoja kwanza.
Niambie yule nani? Sema yule nani? Yule nani?
Ngoja kwanza nikwambie.
Yule nani sema?
Ngoja kwanza nikwambie.
Sema yule nani? Nani? Ngora. Mtebe ngora. Mtaje. Ngora. Akasaka.
Ngoja nikwambie, ngoja kwanza nikwambie mke wangu.
Sura chochote nicheke.
Mke wangu, nimekwambia ngoja nikwambie.
Ngora. Tena msikitini.
Ngoja nikwambie.
Unasimacha barabara msaka ni kuwa. Tome kure.
Basi nikwambie.
Ngora. Tebe tebe haraka haraka ngora. Ngora.
Nikwambie.
Omusaka ni
Nikwambie basi.
Tebe ngora.
Mke wangu utaniua, utaniua unashuka.
Ngora.
Mke wangu hebu nikwambie.
Ah ah, simacha ngora.
Hebu nikwambie basi.
Asimacha maha. Koraida, toba koraida.
Ngoja huku huku.
Koraida.
Hebu nikwambie, hebu nikwambie. Hebu nikwambie kwanza.
Mke wangu, hebu nikwambie basi. Tulia.
Tulia nikwambie. Hebu nikwambie basi. Hebu nikwambie.
Mama, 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 mama. Mario. Basi. Basi mke wangu. Nyamaza mke wangu. Mke wangu. Hebu nikwambie kweli mke wangu. Ah, basi tulia, yameisha mke wangu. Jamani. Tunachepuka ndio hivyo tu. Sawa. Kipigo hiko nimekipata sijui mwezi wa ngapi vile nilikisahau mimi. Sasa mke wangu, mimi najua kweli nimekosea. Naomba unisamehe, sawa? Ah. Vile wanaume wachache tunavumilia. Wewe mwenyewe umeona mwanamke mwezi mtukufu wa Ramadhani ukavaa nguo ya kubana mimi, basi na mimi nikaona nikosee, shetani alinipitia mke wangu.
Shetani kupitia mko mnaenda naye wapi?
Amna
Mlikuwa mnaenda naye wapi? Shetani akipita kupitia mabegi uliacha wapi? Stendi gani wapi?
pale, umeona baada ya kuongea pale akasemaje? Mimi sitaki wewe, si una mwanamke wewe.
Hivi.
Nikasema ndio.
Ah, kwa mimi sijasikia. Wewe usiwaambie baada ya Ramadhani utamuoa. Kwani mume wangu, kwani unafanya hivyo lakini?
Amna,
Mume wangu mimi nakunyima nini baba? Kuna kitu mimi sikupi?
unanipa.
Sasa mbona tunakoseana adabu mume wangu? Huoni hata haya mume wangu na mwezi huu wa Ramadhani. Kweli? Kweli mume wangu. Mimi sipendi tufanyie hivi, mimi sipendi. Wewe haya mambo yetu unayataka wewe. Wewe ndio unataka. Unashindwa kujituliza. Aya umetoka msikitini unaweza ukanyoka mpaka nyumbani.
Mke wangu.
Hizo nguo za kubana mimi ndani sizivai. Sivai. Eh? Sivai.
Mke wangu nisamehe Aisha.
Mume wangu.
Najua nimekukosea. Lakini ni muda wa kukaa kusameheana. Tumetoka mbali mimi na wewe. Eh?
Ana ndio unajua tumetoka mbali, si ndio? Yaani makosa ya kipuuzi unayakuza tu. Basi hata bado ungekuwa unafanya tofauti na mwezi wa Ramadhani. Kwani usingekuwa unafanya siku zingine? Mimi ukifanya siku zingine nitakukatalia. Mume wangu, mbona unawaibisha dini yako mume wangu?
Unajua tunashindwa kufanya muda kwa sababu saizi wao wanawake ndio wanajirahisisha sana. Kenya kidogo tu basi huyu ameingia. Ukigusa hivi kidogo huyu ameingia. Sasa ndio maana tunashindwa kujizuia. Umeona? Sio kama miezi ile wanakuwa wagumu wao. Nisamehe mke wangu.
Wagumu wanajirahisisha saa hizi? Eh? Mume wangu, kwani mbona unakuwa unakosa adabu mwanaume? Mbona una heshima? Upoje wewe? Mbona sio kama wanaume wengine? Eh? Kila siku mimi na wewe tu, kila siku majirani tuchoka mtaa mzima makelele. Ni huyo Muhammad na mke wake ni wao tu ndani, ni wao. Huoni kama tunakera watu? Huoni? Huoni kama tunakera watu? Aya, huko ndani sikia mzima umetulia unatusikiza huko ndani. Aya, asubuhi unatoka kikiriki kunguru msikitini. Aya, si aibu huyo mume wangu. Aibu? Unaona uko sawa? Aya, tumegombana hivi, unatoka sio kwenye tarawih saa hizi. Si aibu hizi? Huoni kama unamkufuru Mungu? Mume wangu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafanya mambo kama haya? Kweli? Ah, mume wangu sio ustaarabu jamani. Unaiaibisha dini mume wangu, unaiaibisha. Si upoje vile? Kwani usingesubiri ufanye miezi mingine? Kwani usini mwezi mmoja tu? Huyo mwanamke wako anashindwa kusubiria mpaka ukatoka kufunga. Kweli? Usiniangalie hivyo ujue. Unaangalia kama unataka kufa wakati unafanya mambo ya kijinga. Eh? Yaani unafanya ujinga afu unanikodolea mimacho ng'ongo ng'ongo unaniangalia kama unataka kufa.
Maisha unayapenda, si ndio?
Basi hapana.
Ya rigi.
Nataka tuishi kiutulivu sana.
Ugahanchele kabisa ugahanchele. Nkuyore uchengo tema. Nkuyore uchengo tema. Si ndio hivyo unataka? Ndivyo unachotaka. Ukienda kurudi napiga. Ukienda kurudi napiga. Ndivyo unavyotaka. Eti ndivyo unavyotaka?
Mume wangu, mimi nishakusamehe. Tena nimekusamehe kitambo tu. Kinachotakiwa wewe hapa. Unanisikiza vizuri?
Nakusikiliza vizuri mke wangu.
Sasa ile fusha poa afu ndo unisikilize.
Nakusikiliza vizuri.
Unanisikia eh? Hayo mambo yameshaisha. Mimi nishakusamehe mume wangu. Na nimekusamehe kwa sababu nakupenda tena nakupenda kweli.
Kweli.
Sawa eh? Kinachotakiwa mume wangu, wewe ndio kumwomba Mungu wako msamaha. Kosa hilo mume wangu umefanya. Umekosea Mungu, umenikosea mimi pia. Unatakiwa kumwomba Mungu wako msamaha. Muda bado. Unaelewa? Bado mapema, omba msamaha mume wangu. Usije ukajikuta unaharibu. Na kama ndio ukiomba msamaha tena usirudie, basi funga yako hiyo ya kweli mume wangu. Si unanielewa?
Ndio mke wangu.
Umenielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa.
Eh. Yaani ukitubia tu dhambi zako. Funga yako hiyo ya kweli mume wangu. Acha mambo yote uliokuwa unayafanya huko nyuma baba yaache. Achana naye yote yaone kama vile upepo. Hawa wanawake wapo tu mume wangu. Si umenielewa?
Kwanza mimi nakupenda wewe mke wangu. Mambo mengine mimi sasa nishaacha.
Niacha.
Kuanzia leo natubu kwako. Yaani nakupenda wewe, nitakupenda wewe, nitazidi kukupenda. Kweli kabisa. Basi nenda kaa tena ni nani hiyo tule.
Pole.
Amna. Unasema nasikia mimi mapozi hayo. Nenda maskani nini?
Poa. Bye.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Jamani, nimeingia choo cha kike kumuoa mkuli. Nimewacha wazalamu Dar es Salaam, nimekuja kujipiga kwa mkuli. Mtu anapiga judo. Hapa nafanyisha mazoezi kwa hapa. Maana mkuli anapiga. Aibu kidogo. Weka hapo hapo.
Mke wangu, unajua katika mwezi huu mtukufu Ramadhani asilimia ya vijana wengi hawajafunga. Na ninakwambia hivi mke wangu kwa sababu ninapokuwa ninakwenda kufanya ibada ninawaona vijana wengi sana msikitini hawahudhurii. Yaani zaidi ya kuhudhuria wazee pamoja na makamo ya chini. Yaani vijana msikitini ni wachache sana.
Ni kweli mume wangu, hilo tatizo sio la kwenu nyinyi tu wanaume, hata sisi wanawake. Asilimia nyingi ya mabinti sasa hivi kama mfungo Ramadhani hivi hawafungi. Sijui ni kwa sababu gani, lakini napokuwa naenda msikitini huwa ni wamama tu, yaani watu wazima.
Mimi naomba nikuunge mkono katika hilo mke wangu, kwa sababu unaongea kitu ambacho ni cha ukweli. Unajua wakati ninapokuwa natoka hapa kwenda kufanya ibada, huko njiani tunakutana na vishawishi vingi sana, hususan kwa upande wenu nyinyi mabinti. Tunakutana na vishawishi vingi sana ambavyo vinatupelekea sisi hata kupelekea wale wenye imani haba kuvunjika. Unaweza ukakutana na binti mtaani kavaa ovyo ovyo, kavaa vibaya, unakuta kavaa kimini, mwingine unaona kabisa mke wangu yupo uchi. Na sisi tunaokuwa tunaelekea katika swala la ibada, unaweza ukapishana naye tu hivi kidogo pap, unatamani ugeuze shingo, ugeuke hata kidogo, muangalie nyuma, lakini kutokana na mimi imani yangu mimi imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, inanikumbusha kwamba hapana, usigeuke, nenda unakokwenda, nenda unakokwenda ukafanye ibada. Hao ni mahibilisi. Kwa hiyo najikuta nakumbuka tu kuna kitu kipo kwenye akili yangu kinanikumbusha kwamba bado natakiwa nimtumainie Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hata miezi inayokuja baada ya Ramadhani kuisha.
Lakini mume wangu, siku hizi tunawahi kurudi kutoka tarawehe, kweli unafikaje msikitini?
Ehe. Unajua siku mimi lazima niende kusoma tarawih. Unajua huu msikiti wa hapa jirani yetu hapa Ustazi wa hapa kidogo anakuwa anasoma mawaza muda mrefu sana. Sasa inafikia hatua mtu unachoka kusimama, eh? Kwa hiyo sasa hivi kuna mke wangu mimi sasa hivi si swali hapa. Mimi sasa hivi nina swali hapo, kuna msikiti huko hapo Nyakato kwa saa 8 hapo. Nafikiri unapafahamu vizuri eh? Kwa hiyo mke wangu najua sababu ya mimi kwenda kuswali msikiti wa hapo Nyakato, pia wanatuharakisha kurudi nyumbani mapema. Unajua ninaporudi nyumbani mapema mke wangu, wewe ni ibada kwangu, eh?
Ni kweli mume wangu, wanaume wengine wanaga kwa wake zao kuwa wanaenda tarawih, lakini sidhani kama kweli wanaenda.
Mimi mke wangu mimi siwezi kuwa kama hao bwana. Mimi mke wangu si unajua, mimi imani yangu imejaa. Imani yangu imebarikiwa na Mwenyezi Mungu toka nilipokuwa mke wangu. Kwa hiyo ni lazima niwahi kurudi nyumbani. Sasa nikirudi nyumbani asubuhi mke wangu kidogo inakuwa mtihani. Kwa hiyo ni hivyo mke wangu. Sasa vipi leo unapika manjumati gani? Unajua tena. Manjumati leo. Sasa unajua mimi wako vitu vile vya kulainisha kidogo tumbo wakati wa kufuturu. Hamna neno. Mashallah. Kweli Mwenyezi Mungu amejua kuumba bwana. Yaani mke wangu ni mzuri huyu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Alhamdulillah. Vipi bwana mkubwa ipo huku au?
Kaenda kuswali.
Inshallah. Na mimi nimechelewa chelewa kidogo, nitaenda baadaye. Sasa Bi Aisha, unajua kusema ukweli siku zote msema ukweli ndo mpenzi wa Mungu. Yaani bora nikueleze ukweli manake linanikeleketa kila siku. Tena leo mashallah imekuwa jambo la kheri, tumekutana hapa, bora nikufahamishe ukweli, nikueleze jambo langu la ukweli. Bi Aisha, wewe ni mwanamke mzuri sana. Una kila sifa. Una kila sifa. Sijui ulizaliwa Ulaya wewe, sijui ulizaliwa Uarabuni, eh? Mbegu ya mtume hiyo, rangi ya mtume mashallah. Sasa kinachotakiwa naomba unielewe kitu kimoja. Bi Aisha. Naona moyo wangu umeuvuta, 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 umeuvuta mpaka nashindwa kupumua. Wewe ndio pumzi yangu. Yaani kwa kifupi nakupenda. Kwa mume wako unapoteza muda pale. Unapoteza muda. Mwanaume gani akienda tarawih anachelewa kurudi? Mwanaume gani akienda tarawih ana haraka kurudi? Eh? Mwanaume gani asiyokuwa na stara? Kwa malaya yule. Yaani mume wako mtaani pale pote tunajua kwamba hafai. Unajua anakufuja wewe. Anakuzeesha mtoto mzuri kama wewe, inabidi uje kwetu. Kuwa unajua mume wako alivyo kicheche, alivyo malaya. Malaya yule. Anazoazoa yani wanawake. Ukienda Nyakato huko anakuambia sijui anaenda nani kwa saa 8, sijui Nyakato kwa saa 8, sijui kwa nani huko, ana wanawake hivi. Sawa? Ukienda wapi huku, wapi huku, huku sijui huku wanaita wapi huko, ana wanawake kibao. Pale unapoteza muda Bi Aisha. Njoo kwangu. Mimi nina mapenzi ya dhati Bi Aisha. Nakupenda. Yaani naongea ukweli mwezi wa Ramadhani, wallahi mwezi wa Ramadhani naongea ukweli. Nikubalie. Mtoto mzuri anakufuja, anakuzeesha. Huduma gani anakupa yule? Kitu gani anakupa yule? Kwani unamng'ang'ania? Afu ungekuwa wangu wewe.
Tunza imani yako na imani yako ikutunze, na uheshimu mwezi vizuri, maana hujui kesho yako na leo yako itaisha vipi.
Kwa hiyo ndio naamua kunikazia au? Eh? Yaani maneno yote niliongea mimi unanikazia, sio? Yaani unajiona umepata kwa yule jamaa, umepata, yani umepata mwenyewe na atakuacha yule. Na mimi lazima nikupate wallahi, mwezi wa Ramadhani huu, mwezi wa Ramadhani lazima nikupate. Wewe naenda tena, naenda kusoma leo dua nzito nene, na mwezi wa Ramadhani nasikilizwa na Mwenyezi Mungu, lazima nikupate.
Binti, samani. Astaghfirullah, astaghfirullah. Hakuna namna. Ah, samani.
Bila samahani.
Jua naweza nikapata namba yako ya simu?
Bila shaka.
Eh, hapo. Unajua nimekuona mara ya kwanza moyo wangu umevibrate sana. Lakini kiukweli mapigo yangu ya moyo yamenenda mbio. Yani kama vile amepata vibrate. Wewe mzuri. Mzuri kweli. Ah. Mtoto tu jamani, mtukufu. Jamani. Huu mwezi mtukufu Ramadhani. Jamani.
Mke wangu.
Samahani kama nitakuwa nimekosea au nimevuka mipaka.
Bila samani mke wangu.
Kuna mambo nayasikia huko nje sio mazuri. Hivi unapotoka hapa nyumbani kwenda msikitini kweli unafika?
Ndio mke wangu nafika. Tena ninafika kwa herufi kubwa zote. Kwa nini nisifike msikitini mimi mke wangu? Mke wangu, nina hofu sana na Mwenyezi Mungu. Na sio kuwa na hofu tu ya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Maisha yangu yote baada ya kukuoa wewe, nina hofu sana na Mwenyezi Mungu. Siwezi mke wangu nikafanya kitu ambacho kinaweza kikanigharimu katika maisha yangu yote ya hapa duniani. Halafu pia mke wangu, hayo maneno uliyosikia huko mtaani, unajua kikawaida binadamu Mungu amewaumba kuongea, Mungu amewaumba kuona. Kwa hiyo ni haki yao wao kuzungumza, kwa sababu tayari wameshapewa ruksa ya kuongea. Kwa hiyo wataongea chochote kile. Huwezi jua maskini ya Mungu mke wangu, pengine unataka kutufarakanisha mimi na wewe, kutugombanisha tu mimi na wewe. Na ukumbuke mke wangu, wewe hauna muda mrefu kwenye ndoa, haijamaliza hata mwezi ndoa yetu. Kwa hiyo maneno ya watu mke wangu sio mazuri na sio ya kuyazingatia pia. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, mimi nilikuwa tu nakwambia.
Yeah, mimi nashukuru sana mke wangu. Siku zote napenda uwe hivyo. Na mimi nakuahidi mke wangu, imani yangu haitoweza kupungukiwa na jambo lolote lile, au mtu yoyote yule kuja kushusha imani yangu. Napenda sana kwa kusikia ukiongea na mimi, napenda sana kuninyoosha pale ninapokosea, kunirekebisha pale ninapokosea. Huwa napenda sana. Sawa mke wangu?
Sawa.
Sawa. Napenda sana kuliona tabasamu lako mke wangu. Yaani kwa uzuri wako mama. Eh? Ah, siwezi kuvuka sema. Asalamu alaikum.
Alaikum salam Shem, heli.
Alhamdulillah.
Niambie.
Ah, salama tu. Ah, unatokea msikitini eh?
Natoka msikitini.
Ah, hata mimi vile vile natoka msikitini.
Mume wangu hujamuona?
Ah, sijamuona na nilifikiri pengine mmeenda kuswali yote.
Hapana, mimi leo sikuenda naye.
Ah, basi huenda atakuwa ameenda kuswali msikiti mwingine.
Basi sawa, mkeo wa jambo lakini.
Ah, mke wangu wa jambo, ni mzima wa afya kabisa.
Basi sawa Shem, ngoja mimi niwe nyumbani nikaandae futari. Unajua muda unaelekea.
Naona kamda kanayoyoma sana haka.
Basi sawa.
Ah, basi ana neno.
Inshallah.
Haya haya.
Haya poa.
Inshallah Mwenyezi Mungu anajalia mwingi wa rahma, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu.
Ehe. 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 Usimalize maneno, usimalize maneno. Vipi kwanza ndugu yangu? Mbona sijakuona msikitini, ulikuwa wapi? Kinyato kinyato, mimi na wewe hatufichani. Mimi na wewe hatufichani mambo. Eh? Yaani kama unavyoona kiremba na miguu kwa kandambili. Ndivyo mimi na wewe tulivyo. Tunafichana toka lini mimi na wewe Kinyato? Eh? Hebu niambie kwa utaratibu mzuri ulikuwa wapi? Eh.
Sasa shehe wangu
Eh.
yule mwanamke yule wa Geita yule.
Yupi huyo?
Yule wa Geita alikuwa ananisumbua sumbua sana wa Geita.
Eh, baba nimempata.
Narudi Geita yule.
Eh. Wewe.
Sasa leo alfajiri kaja simu.
Eh.
Bwana Kinyato, mimi hapo naingia leo, sio nini palikuwa pale.
Eh. Eh.
Nikaza Zali lementa.
Eh. Lamenta.
Ndio hivi. Nikasema sasa hapa nikaenda kuswali ikawa mazima.
Mm. Mm. Eh bwana.
Leo nimeshinda huko.
Ah, sasa unajua bwana Kinyato, unajua katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani Huu mwezi mtukufu Ramadhani kuna watoto wanakuja wabichi wabichi. Watoto wabichi, wani wanashushwa tena wazuri wa kupindukia, tofauti na miezi ambayo tunaijua si ya nyuma nyuma huku, tofauti na mwezi huu wa Ramadhani.
Wazuri wazuri ndio anaonekana.
Hata sijui kwa nini nakuagaga hivi. Watoto wako nyepe nyepe.
Kweli ni kweli.
Na kibaya zaidi, ukimtongoza mtoto wa kike katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, jibu anakupatia hapo hapo hapo.
Jibu napata hapo hapo.
Akwambii kwamba kesho wala kesho kutwa wala sio miezi mitatu wala mwakani. Jibu unapewa hapo hapo. Nimekutana na mke wako. Na mke wako akaniuliza, mume wangu umemwacha msikitini? Mimi nikamwambia kwamba mume wako leo sijamwona msikitini. Akaniuliza kwamba atakuwa ameenda wapi? Nikamwambia, unajua shemeji, misikiti ipo mingi sana. Huenda atakuwa amebadilisha kidogo mandhari ya msikiti mwingine kwenda kufanya nini? Kwenda kuswali.
Kuswali.
Kwa hiyo ndivyo nilivyomjibu mimi. Sasa wewe usio kutoka hapa ukaenda ukayabaranga ukayapakanya pakanya, mimi nitakuwa sipo.
Yule mwanamke mbona anapenda kufuatilia yule.
Sio kufuatiliana, anatunza chake. Nyinyi sio mmebarikiwa nyinyi wote, mmepewa rangi moja. Wewe mweusi, wewe mweusi.
Namvumilia.
Sawa baba? Ehe.
Mimi bwana nashukuru kwa kunistiri.
Ehe.
Si unajua tunafahamiana bwana. Tunafahamiana mimi na wewe lazima
Sana sana sana. Mambo yetu yale.
tustiriana.
Lazima. Sasa
Namvumilia hivyo kama anodi.
shozi niga.
Schwarzenegger. Yeah. Ni wahi nyumbani kukazia somo, si unajua?
Haina neno, haina neno.
Si unajua mke wangu.
Na mimi ngoja nimwahi mke wangu. Si unajua mke wangu bado?
Mbichi mbichi.
Mbichi mbichi eh.
Watu wanakuangalia kwa jicho la pili.
Mimi nitaangalia kwa jicho la sita. Nitanunua hata bunduki. Tena wakae mbali. Hey.
Hatari.
Sio kwa mke wangu hiyo.
Basi inshallah, inshallah.
Aisha wangu. Wewe. Wewe mzuri wewe. Eh? Wacha wewe. Unajua wewe ni mzuri sana. Eh?
Asante.
Una vigezo vya mimi kukuita wewe mzuri.
Nashukuru.
Una macho mazuri, eh? Una pua nzuri, eh? Una midomo mizuri. Kiufupi wewe ni mzuri na hata rangi yako vile vile ni nzuri.
Asante.
Hakika Mwenyezi Mungu kafanya kazi kubwa sana kwa kuumba mpaka umetimia. Una vigezo vyote mama. Wacha wewe. Sasa mimi napenda nikushukuru sana kwa ombi nani kwa majibu yako. Maana majibu kwa kweli ulionipatia amenifurahisha sana kijana wa watu. Maana nilikuwa nategemea kwamba nitapewa majibu gani mimi kijana wa watu mimi. Lakini nashukuru sana kwa kunipatia majibu mazuri. Sasa tusiweke muda. Tusiweke mambo yakawa mengi sana. Sawa mama eh? Twende sehemu kidogo. Kuna sehemu kidogo nataka twende hapo. Twende maeneo fulani hivi kidogo mimi na wewe. Kuna roji iko hapo mbele hapo. Hapo maeneo ya Nyasho hapo chini chini hapo.
Nahisi hapa kwa huyu mtu anakupamba ukifikiria ni mwezi mtukufu. Kwani siende tu huko mbele mbele huko.
Eti ila ni kweli unajua muongee kitu cha maana sana.
Eh.
Mimi nipo tayari twende popote pale unapopataka wewe. Ili mradi ninyoshe kidogo misuli. Wanasema kwamba nikamwage supu ya samaki, supu ya sangara satu kidogo. Unajua sisi tunakaa kwenye ndoa zetu hizi, lakini si kwamba ndo hatuchepuki. Na katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Sasa wewe mimi nikae tu kwenye kichaka kimoja kweli? Itakuwa nadanganya kwa kweli. Kwa hiyo lazima nichepuke chepuke kidogo. Chojo chojo. Wewe namna hiyo mama. Sawa mama. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna namna. Sawa. Sawa mama. Tutaonana masaa eh. Sawa eh? Simu una mkononi eh? Usiweke mezani. Tena mimi nitaaga naenda tarawih, lakini tarawih siendi mama, sawa eh? Nitaaga naenda tarawih hiyo saa ngapi hiyo, lakini nitakuja kwako. Haki ya Mungu. Wanawake wazuri wazuri kwenye mwezi wa Ramadhani kama huu, si wa kuacha. Labda sio mimi. Labda sio mimi Muhammad. Mungu atusamee tu bure, sisi waja wake hatuna cha kufanya, tutafanyaje? Kuchetuka, kuchetuka.
Wewe mbona tunataka tuharibiane?
Tuharibiane nini? Nimekusubiri nimechoka, nilikuwa nakufuata kwako.
Sasa ungevumilia vumilia huko huko, mimi nakuja.
Masaa yote hayo ulinikatisha.
Kwa sababu hapa nimeaga nenda msikitini hapa Tarawih.
Si msikiti lakini.
Lakini hapa kuswali bana, kuswali kitu gani? Unaona wewe mtoto kama unaweza nitaenda wapi? Huu mwaka huu. Mahaba moto moto, ndani moto, nje moto moto. Jamani
Umeanza habari zako eti?
Sasa sikiliza. Hapa mimi nataka kwanza, hapa leo sirudi.
Kwa nini?
Sasa tarawih mpaka saa 12 asubuhi nilikuwa natoka.
Basi sawa, mimi sina pingamizi.
Hapa mama, tutazunguka baa zote tunazozijua hapa mjini. Yani hapa leo sirudi.
Basi sawa, ngoja nikutengeneze.
Tunazunguka baa zote. Mtoto wewe. Wewe mtoto unanijuliaga wewe. Acha unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Tutazunguka loji zote, tutafikia loji moja hapo kati, tunalala mpaka asubuhi, tunakula mambo yetu, kujimwaya mwaya, kujiachia.
Mke wangu, baada ya kumaliza kuswali, tafadhali naomba tuongozane kwa pamoja leo. Maana na hamu sana kuongozana na wewe leo. Sawa? Mimi nafikiri muda ushatuacha. Tuondoke tukae, sawa? Lakini uko sawa? Kweli? Usinifiche kitu. Sawa? Kwa hiyo tujikite sana kwenye ibada, mke wangu, kwa sababu ibada ni kila kitu.
Ebe.
Na mimi nitakuhakikishia kwamba hata baada ya Ramadhani nataka nikufanyie kitu kizuri sana ambacho kitakuwa ni kama zawadi yangu kwako.
Maziwa hapa bei gani?
1500.
Na hapa?
500.
Na hapa hivi?
1000.
Basi nipatie 1000. Habari? Salama. Naomba unga ngano nusu. Sawa na mayai mawili.
Mke wangu,
Karibu chakula mume wangu.
asante sana. Yaani kweli unaniwezea, si kwa matashtiti haya manchumati haya mama, eh? Hapa maziwa, yaani kile ambacho nikitaka mimi ndo mashallah jamani. Ah, nawe karibu pia. Haya, tuanze kula. Kula mke wangu, tafadhali naomba ujitahidi kwenye kula. Wewe mvivu sana eh? Nimeshajua. Si mimi ndo nimekudekeza mama. Wacha. Wacha. Nipige na kisi kidogo eh? Wow. Kula mke wangu, kule, kula. Mke wangu wewe kula. Tena jitafune mama. Eh. Mimi mume wako nipo kwa ajili yako, sawa eh? Jamani. Mke wangu kidogo kidogo. Mimi nakujua wewe mvivu wa kula. Nikikuacha nikaanza kujitafuna mwenyewe peke yangu hapa, najua kabisa wewe utakula. Nakufahamu vizuri mke wangu. Kidogo sana. Kidogo. Uwe mtoto. Kidogo jamani eh? Mtoto wangu ah. Kidogo basi. Kunywa kidogo. Kunywa kidogo, kidogo sawa. Ewa. Vizuri sana mke wangu. Unajua mke wangu, hakika wewe una sifa za kuitwa mke. Na hili neno ni kila siku nakwambia. Sasa mke wangu, kwa kuwa mke wangu kula ni ibada, tule kwanza, alafu mambo mengine yatafanyaje? Yatafuata. Sawa mke wangu eh? Tujitafune mama.
Sasa wewe sikia. Yaani naona nimekutongoza kistaarabu, hutaki kunielewa. Sawa? Sasa yani wewe natumia ile ya nini ubabe? Kama hutaki kwenda kwa miguu. I say, bege na kuhusu. Mama, tembea twende ghetto.
Siendi popote.
Sasa mimi mwenyewe muuni, yani ile bangi ile isavuta yani. Au unanionaje yani? Yaani kila mtu alishanishindwa kama dini yenyewe tu yani. I say, sitaki kujaza hapa watu.
We.
Ustazi vipi mbona unataka kuniharibia mambo yangu wewe?
Hapo na mwanangu unazingua, hebu pita uende bwana. Vipi kwani? Mwanangu pita bwana, watu tuna mambo yetu, wewe vipi?
Mwanako baba yako mshenzi nini?
Au sio stars? Na mwezi wa Ramadhani unatukana kabisa yani.
Kuna kipindi nafikia mtu inabidi aitunze heshima yake. Na pindi wewe.
Ungekuwa na heshima ungepita. Unakuaje mtu wangu?
Eti. Kwa hiyo nipite, si ndio?
Una pita uende zako bwana. Mimi si unaona hapa namaliza mambo yangu au?
Hata hivyo nakuona uko vizuri sana kijana.
Si unaona?
Naona maminyororo minyororo hayo.
Ah, sio minyororo hii cheni ya gharama babu.
Wacha wewe. Mpumbavu ni babu, mimi babu yako mimi.
Hata unaweza kuwa hata bibi yangu.
Nakuuliza mimi babu yako mimi?
Ah, usitaki sasa tutafuana hapo sasa. Pita wana uende zako niache na mambo yangu.
Kwa hiyo wewe barobaro wewe unategemea kwamba watu wakuandalie jiko alafu wewe uje ulichukue kiurahisi, si ndio?
Ustazi vipi wewe? Afu watu wengine yani hawana sio gamla.
Kwa hiyo sharubaro wewe.
Mimi sharubaro si unaona?
Wache na macheni yako bling bling.
Si unaona vipi? Si unaona mimi nang'aa. Mimi sivai maviremba hayo niharibu kichwa cha nini?
Au sio?
Niweke mba kichwani.
Eti eh? Astaghfirullah. Andalie jiko alafu wewe uje ulibebe kiurahisi.
Jiko la mkaa la gesi.
Kwa hiyo wewe barobaro unamnyapia mke wangu, si ndio? Nakuuliza wewe unamnyemelea mke wangu?
Umesema sasa?
Haujanisikia ninavyosema eh? Nakuuliza njoo. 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 Hujanisikia ninavyosema eh? Nakuuliza kwamba wewe njoo njoo njoo. Njoo. Sawa. Kwa wewe unamnyemelea mke wangu, si ndio?
Hamna ustazi.
Eh?
Hamna ustazi.
Unamfahamu huyu?
Simfahamu kwanza unaitwa vipi?
Kwa hiyo wewe unampiga sound mke wangu alafu unamlazimisha. Si ndio eh?
Hamna ustazi.
Wewe uje umchukue mke wangu kiurahisi, si ndio eh? Kwa hiyo mimi nimekuolea wewe, si ndio?
Hamna ustazi. Hamna ustazi.
Na kwa hiyo kama angelikuwa sio mke wangu pia ungefanya hivyo hivyo, si ndivyo?
Mke wako ni ndio tu tabidi kama.
Kwa hiyo asiyokuwa mke wa mtu unaona uko una haki ya kumchukua na kumpeleka unapotaka wewe mwenyewe, si ndio? Wewe pumbavu wewe. Mimi niambie uko unataka kufanya nini?
Ah, nilikuwa nataka kwenda kusali tarawih.
Tarawih. Eti
Ustazi, basi nakwambia ukweli.
iwe ni mwanzo na mwisho kumnyemelea mke wangu. Sio ni vizuri. Iwe ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho. Nimekuelewa baba.
Aisee nikikukuta bro.
Unichinje.
Yaani sio kukuchinja tu. Na kumeza mzima mzima.
Au ni mke wa pili.
Naweza nikafanya hivyo pia. Kwa sababu watu kama nyinyi huwa mnagongwa sana mawe mnakufa nyinyi.
Ukinikuta baba. Baba tena baba.
Oya, tena wewe kafiri wewe. Huyu ni kafiri mke wangu. Mnashindwa kuwa na stara kwa wake za watu. Pumbavu wewe. Ana bahati ningekuwa na uwezo hapa kumbadilisha hata kuwa chura hapa ningembadilisha sasa hivi. Nitakusomea kisomo wewe. Yaani kuanzia ukoo mpaka kuku. Mnabadilika kuwa nyasi. Pumbavu wewe, ngedere wewe, nyani. Tena nyani wa kujitegemea huyu. Sio nyani wa kwenye mabeki, sio tumbili wa kwenye mabeki, ni nyani huyu. Mke wangu amekuumiza? Hajakuumiza sehemu yoyote? Kama amekuumiza mpeleke hospitali mke wangu. Pole. Ya hao ndio vijana mtaani hapa wanapenya pia vitu vipi vipi. Sawa eh? Okay.
Ah, bibi huyo. Ah, shikamoo bibi yangu.
Ah, jambo baba.
Ah, sijambo ona. Mali mpya.
Mali mpya.
Nyanya mbichi mbichi.
Mbichi.
Za kachumbari. Nazipendaga hizi.
Hizo unazipenda?
Ah, hatari hatari.
Karibu sana.
Ah, sasa leo kachumbari hatuna nini nyumbani? Si unajua mjukuu wako, nenda kwa bibi wewe. Nataka nyanya zake ndo nzuri ndo ile. Nikasema basi usijali nikiani nitaanilio. Sasa naomba hizi.
Naomba hizi za shilingi 500.
Za shilingi 500 nzuri nzuri.
Haya, nitakufungia. Ndio nichukue mfuko.
Leo nataka futari nyete nyete.
Leo nataka futari safi.
Futari nzuri nzuri, safi safi.
Bili sasa mimi nikufungie. Unajua hizi kuna za 400 500, kuna za 300 500, kuna za 100 100. Nikufungie za shilingi ngapi?
Sasa bibi yangu kama tunavyofahaga siku zote hizo za shilingi ngapi hizo 500 hizo za nini hizo za ngapi 500 hizo?
Hizi za 400 500. Hizo nikufungie.
Hapo hapo. Nifungie hizo 400 500.
Haya.
Za mchuzi mchuzi zinajua nyekundu nyekundu hizo za mchuzi mchuzi.
Zile nyekundu. Haya.
Hii hapo.
Asante sana. Ndio nikurudishie change.
Ehe. Hizi nyanya nzuri sana hizi ngumu ngumu hizi.
Hizi au nikupe na hizi za 500?
Nzuri sana kwa kachumbari. Kesho bwana mama. Bibi na hela yenyewe si unajua ya kuenda kwa manati sasa kinani leo. Hii bwana hii. Si unajua mambo mengine.
Eh. Asante sana.
Asante bibi.
Asante.
Kesho Mungu akipenda.
Haya, karibu sana.
Bana, leo swaumu leo imenichanganya.
Imefanyaje?
Mbele nilikuwa sioni kabisa. Hii swaumu kama ikiendelea hivi, mbona tutaishia katikati watu?
Mwongo. Nisaidie na mimi.
Ushaanza tena.
Hapo asante.
Inshallah. Mashallah. Mke wangu uko vizuri.
Taratibu sasa.
Bana. Ushaanza mambo yako.
Jamani, taratibu basi.
Mtume Muhammad na Bi Khadija alikuwa anapendana kama mnavyopendana mimi na wewe.
Basi mume wangu. Nisikilize basi mume wangu. Unajua ibada eh? Kula kwanza basi.
Kula kweli ni kula ni ibada nako. Sasa lazima tukiheshimu chakula kwa sababu ibada tutulie.
Ndio ule sasa unapunguza kuongea. Msho unyigwe. Samaki sio mibaya jamani.
Mimi nakula mpaka miba wewe.
Mpaka mimi kwa paka.
Mpaka nimemzidi kwa utu. Tulia.
Wewe unaongea mimi nitanyamazaje sasa? Ukiwa mahali bure baba.
Jamani, mwezi wa Ramadhani ukiisha nishanehemeka. Nishakuwa hea hea mahehe.
Mungu unapata tatizo.
Mahehe.
Wacha. Hebu sikia. Hapa tunakuja tukajua ujue. Tutapaliwa kula kwanza basi. Mbona ule samaki?
Namna huyu.
Unakula wapi sasa? Wewe wote bwana punguza wewe. Punguza huko.
Unajua mimi napendaga kula mkia. Sasa ngoja miba ikukae hapo. Utajua. Utajua ujui. Na utajua. Umeona?
Na hakuna namna.
Ni kujikaza.
Kalachi.
Ni kujikaza.
Mume wangu.
Tule.
Usiitwe. Upoje vile kali kulia.
Tule, tule.
Hapo unasema wewe nimeoa mke mkulia sijui nini. Jitahidi mwenzio nawe hata kama Mzanzibari uelewe. Upoje vile?
Nitakupeleka Tanga ukajifunze hapo Zanzibar.
Au sio? Haya bwana. Mimi nafanya tu kazi ya kukulisha mwenzangu hata una habari na mimi.
Jamani unafanania wapi huko? Kwa
Kwa nani?
unajua mimi na wewe tunapishana pishana sana misikiti. Unajua Sunni msikiti
Ustadhi madhehebu, ustadhi madhehebu wewe wewe.
wa Bondeni kule wana mawaidha kuchosha. Unakaa msikitini mpaka unasinzia.
Na wewe mchovu tu mwenyewe.
Mimi
Sio kwamba unaanza tu kufuturu hamna kitu hapo.
sisi tunataka mazoezi ya express yale ya pasta pasta nini?
Hilo aibu. Hilo aibu. Haya, hiyo first umeenda hapo unakuja kulima hapa nyumbani.
Mke wangu, unajua nikikaga muda mwingine msikitini nikikaga naona kama imamu kafanana na mke wangu.
Basi kula sasa, unaongea unakula. Wewe.
Ndio namwaga kurudi mapema.
Mimi sifanani baba. Haya bwana tu. Ndio wenyewe unaelekea ukalale. Tika.
Tukalala sasa kwenye tarawih bana. Inaenda kwenye tarawih. Kwa hiyo tutaanza sasa.
Ndio urudi saa 4.
Sasa mama tarawih si unajua ile unajua kusoma saa 4 saa 5.
Wacha saa 6 saa 7.
Saa 7.
Sikufunguli mlango.
Hapo utapata dhambi sio zangu mimi, zako wewe.
Sifungui. Sifungui kweli tena. Sifungui mlango.
Tarawih mama, tarawih. Tarawih.
Nitampitia shehe mwenzangu pale kwenye tarawih.
Basi wewe pitie tu rafiki yako, mimi sijakataa. Mwende. Ila ukichelewa baba, sifungi mlango wangu. Lakini tuna vile ni kumi la mwanzo.
Kama 10 la mwanzo.
Hawasomi tarehe nyingi sasa tunakurudi. Ha, wasoma.
Sasa ndio kama ninavyokuambia.
Ndio ule sasa.
Yule shehe yule.
Karibu nikusaidia.
Jamani.
Wacha.
Jamani, na mimi ngoja nijifunze hata upendo kidogo.
Kaa ili usupu.
Tufungue hata kwenye matunda. Wewe. Jamani wewe. Mtoto akikulia huyo. Acha jibu muhimu wewe.
Gati jina la nyumbani, hauna sawa.
Wewe makubwa.
Haya tule mume wangu. Ndio unakwenda baba wahi kurudi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحييكم بتحيات المباركة أيها معاشر الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الذين تبعوا شرائع دين الإسلام. أيها الإسلام، أولا أشكر الله تبارك وتعالى مرارا وتكرارا بشعور في القلب محبة على هذه شهر رمضان، شهر المبارك الذي وقع فينا، الشهر الذي أنزله الله تعالى إلينا المسلمين. أيها المعاشر الإسلام، اليوم سنعيش على هذه شهر رمضان لنعلم من الفضائل والأمور التي يختص للمرء أن يتمسك بها، خاصة على هذا شهر رمضان، خاصة على صيامنا. أيها المعاشر الإسلام، اليوم في عشرة الثاني، عشرة المغفرة، لابد كل واحد منا أن يعلم فوائد شهر رمضان وفوائد الصوم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم الكتاب العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. صدق الله العلي العظيم. Amma ba'd, ndugu zangu Allah tabaraka wa taala, awali ya yote tumemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema na amani zimwendee kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao yanapatikana bora mengi sana, na hasa kabisa tukiwa katika kumi la pili la mwezi mtukufu Ramadhan, kumi la maghfira. Kila Muislamu anatakiwa aendelee kama tulivyokwisha eleza faida mbalimbali za somo katika kumi la kwanza, kumi la rehma. Basi mwendelezo ndugu zangu kwa Allah tabaraka wa taala katika kuiangalia somo, faida zake na yale ambayo hayafai pia kuyafanya kwa mtu ambaye aliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mnamwamini Mwenyezi Mungu Mmefaradhishiwa kwa nyinyi funga ya mwezi mtukufu Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyolazimisha wale ambao waliopita kabla yenu. Kwa jambo la funga ni jambo ambalo limefungwa na waliopita kabla yetu, lakini Allah tabaraka wa taala akasema katika funga hiyo, baada ya kuwa ametekeleza jambo la kufunga, kitu ambacho mnakuja kukipata la'allakum tattaqun, ili nyinyi mbakie kuwa ni wacha Mungu baada ya kutekeleza funga ya mwezi mtukufu Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, shahr Ramadhan, huu mwezi mtukufu Ramadhan, alladhi ni mwezi ambao unzila fihi alquran, ni mwezi ambao imeteremka Qur'ani, kitabu kitukufu, maneno ya Allah tabaraka wa taala, huda linnas, Qur'ani hiyo ambayo ni mwongozo kwa watu, wabayinat, na Qur'ani hiyo ikaja kuweka wazi min alhuda, katika njia iliyokuwa ongofu kabisa, walfurqan, faman shahida minkum shahra falyasum. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote atakaye uona mwezi mtukufu Ramadhani, basi mtu huyo anatakiwa kufunga. Ndugu zangu kwa Allah Tabaraka wa Taala, tunatakiwa kwanza kujua mambo somo. Somo ni nini? Somo katika lugha ya Kiarabu ni al-imsak, ni mtu kujizuia anil akli, kunako kula, wa shurbi, na mtu kunywa katika mwezi mtukufu Ramadhani, wa jimai, na wale wenye ndoa kufanya tendo la ndoa katika mwezi mtukufu Ramadhani. Majambo haya ni mambo ambayo ndiyo maana ya somo, ni kujizuia mambo kama haya ambayo mtu akiyafanya ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani anakuwa ameiharibu somo yake. Na mambo haya Waislamu tunadiriki kuyafanya, wengine kwa kiburi na dharau, lakini mwenye kuyafanya haya, mwenye kufanya tendo la ndoa katika mwezi mtukufu Ramadhani, basi mtu huyo anatakiwa kulipa fidia ya kufunga miezi miwili mfululizo, ikiwa ni hukumu ambayo anaitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzao katika imani, tukiwa katika mwezi mtukufu Ramadhani, tunatakiwa kuzilea nafsi zetu katika maadili ya mafundisho ambayo anafundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya inayoendelea hapa anasema, waman kana maridan, na yeyote atakayekuwa mgonjwa katika mwezi mtukufu Ramadhani, au ala safari, au yuko katika safari, fa iddatu min ayyamin ukhra, basi mtu huyo atalipa zile siku alizozifungua akiwa katika safari au akiwa ni mgonjwa katika masiku mengine ambayo yatakuwa yanafuatia. Tuangalie katika hadithi wa Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, Abi Hurairah anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani juu yake akisema, qala Allahu azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu amal, kila amali yoyote ibni Adam, anayofanya mwanadamu, lahu, ni yake yeye, illa siyamu, isipokuwa funga, fa innahu, hakika funga hiyo ni ya kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ana ajza bihi, na mimi ndiye ambaye nalipa funga hiyo. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye analipa funga. Wasiyamu, anasema Mtume, wasiyamu junna, na funga ni hoja, ay wiqayatu minan nar awil maas. Funga ni hoja, lakini funga pia ni kinga ambayo inakwenda kukukinga wewe kutokana na moto, lakini pia inakuja kukuwekea kizuizi cha wewe kuyaendea maasi ukiwa katika somo. Anasema idha kana yaumu sawm ahadikum, atakapokuwa mmoja wenu katika siku amefunga, fala yarfathu, mtu huyo asifanye mambo mabaya, wala yaskhabu, na wala mtu huyo asizungumze uongo katika mwezi mtukufu Ramadhan. Fa in sabaqahu, anasema hakika atakapotukanwa ahadu, mmoja wenu, au qatalahu, au mmoja wenu akawa ni mwenye kupigwa hali ya kuwa anasomo, mtu anasema faliyakul, basi wewe uliyepigwa hebu sema basi inni swaim, mimi nimefunga. Kwa hiyo mtu anapokuwa na somo mwenzio anakuja na kutukana, basi mwambie inni swaim, mimi nimefunga. Atakaye kupiga basi utakiwe kumrudishia, mwambie inni swaim, mimi nimefunga. Na hivi ndivyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la khuluf, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Famiswaimi, kinywa cha mtu aliyefunga, atyabu inda Allaha min rihi lmiski, kinanukia vizuri. Pamoja mtu anaweza akaona kutoka asubuhi mpaka jioni hajatia mswaki, akahisi labda kinywa chake kina harufu, na kweli kuna vingine vinakuwa na harufu, lakini Mtume anasema atyabu, harufu hiyo basi ni nzuri inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, min rihi lmiski, kuliko harufu ya mafuta ya miski. Kwa hiyo wewe ambaye uliyefunga, miongoni mwa faida za somo ni katika hizi ambazo anazungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema liswaimi farajatan, mtu aliyefunga ana faraja mbili, ana furaha mbili, yafrahuhuma, ambazo mtu huyo hufurahi kwazo. Anasema Mtume, idha aftara faraha faraja, anapokuwa amekula basi mwenye kufunga kwanza huwa anafurahi, huwa anafarijika. Wa idha laqiya rabbahu faraja bisawmihi, lakini pindi atakapokufa na kwenda kukutana na Mola wake atakuwa ni mwenye furaha iliyokuwa kubwa kweli kweli. Muttafaq alayhi. Maneno haya hayana shaka ndani yake, yanapatikana katika kitabu Riyadhus Salihin nambari 218 ambayo ni namba ya mlango walaqami albab walaqami, na namba nyingine ni 437 ambapo ndipo yanapatikana maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha ubora wa mtu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo ndugu zangu katika imani, tunatakiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kushikamana na matendo yaliyokuwa mazuri, kuishi na watu vizuri, kuzungumza na watu vizuri. Mambo haya ndiyo ambayo yanalinda soko. Shahawati mbalimbali, vitamanisho mbalimbali hatutakiwi kuwa navyo. Kuna watu wanafunga saumu, lakini unamkuta anakaa katika magenge mabaya, anatizama shahawati za wanawake. Basi mtu huyu atambue kwamba anaiharibu saumu yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunatakiwa kuwa na tahadhari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hasa katika kumi hili la maghfira. Tufanye wingi wa kuomba msamaha katika yale ambayo tulikwisha mkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya nyuma yaliyopita, ili kupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumi hili ndugu zangu, tukesha usiku tukifanya istighfari mbalimbali, astaghfirullah min kulli jami'i dhunub, tukimwomba Mwenyezi Mungu kutokamana na kila aina ya madhambi tuliyofanya katika masiku yaliyopita. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe katika kumi hili la maghfira, kumi ambalo kwa kweli mwanadamu anatakiwa amlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengi tunamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani, ummati Muhammad tumepewa na Allah Tabaraka wa Taala mwezi huu kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuendelee kudumu nao mwezi huu wa Ramadhani, tuendelee kudumu na somo zetu katika misingi ya kisheria kama nilivyoeleza katika maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi ndugu zangu katika imani, darasa letu la leo tutapenda tukulikomea hapa katika machache ambayo tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twende tukayafanyia kazi ndugu zangu katika imani, ili tuweze kupata rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maghfira yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga ni ya kwake Mwenyezi Mungu na ndiye anayelipa, bali insana ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajua yaliyopo katika nafsi yake. Kwa hiyo mtu anaweza akasingizia labda nimefunga kumbe amekula. Ndio Mungu akasema funga ni ya kwake na yeye ndiye anayelipa. Kwa hiyo kila mmoja akaishi na nafsi yake katika kufata malezi na misingi tuliyoeleza katika maudhui yetu ya leo, ambayo tulikuwa tukiangalia katika babu ujubu somo, mlango unaozungumzia wajibu wa kufunga shahru Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa bayanu fadlu siyam, na kubainisha fadhila za funga, wama yataallaqu bihi, na yale ambayo yanafatia fatia baada ya fadhila na mambo mbalimbali ya shuruti za somo. Wama alaina illa albalaghu almubin. Nad'u Allah subhanahu wa ta'ala ayanfa'ani wa yanfa'akum ala hadhihi shahr mubaraka Ramadan, linajida yawma akhir min shahr Ramadan kay natafarraqa fiha min yawm al-Eid bi'amri Allah tabaraka wa ta'ala. Nas'alu Allah an taqabbal minna innaka antas samiul alim wa natubu ilayka ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Asalamu alaykum.
Na nini mume wangu, mbona unalia? Niambie basi kama kuna msiba useme.
Kiukweli mke wangu, nimeona hata aibu kukutazama kwenye macho yako. Najihisi kabisa mimi ni mkosefu mke wangu. Najihisi kabisa nimekukosea. Tena nimekukosea sana mke wangu. Nimemkosea Mungu wangu na nimekukosea na wewe mke wangu. Mke wangu, mimi ni mtenda dhambi. Dhambi ambayo inanitesa sasa hivi ndani ya moyo wangu. Nilihisi pengine mke wangu nafanya kwa ajili ya kujifurahisha tu katika moyo wangu. Lakini sasa kumbe nilikuwa najikomoa mimi mwenyewe mke wangu.
Nini mume wangu, hujaniambia?
Mimi mke wangu nimekusaliti sana. Sikuwahi kufikiria hili. Nimemkosea Mwenyezi Mungu na nimekosea na wewe mke wangu katika mitego ya matamanio. Sikuwahi. Toka nilipokuoa mke wangu, niliapa nitakuwa mwema kwako, nitakuwa mwaminifu kwako na sitotaka nikukosee. Yote hayo nayakumbuka mke wangu, niliyaapa. Lakini kumbe ilikuwa ni kazi bure tu. Viapo vyangu ni sawa sana kazi bure mke wangu. Mimi nimezini mke wangu, lakini kuzini kwangu nimezini kutumia macho tu kwa kumtazama mwanamke Yoyote aliyokuwa akipita mbele yangu mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Nimekosea. Nimekosea. Tena nimekosea katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Mimi nimekosa mke wangu. Dunia ya wanawake warembo mke wangu imeniponza. Majaribu yameupoza moyo wangu. Majaribu yamevunja imani yangu. Sina mzigo mzito sana mke wangu. Na sina mzigo mzito mimi mke wangu ambao nimeubeba kwenye kichwa changu. Ndio maana nashindwa kukutazama mke wangu. Naona nimekuongopea vitu vingi sana. Mimi ninasema wazi kabisa mke wangu. Ifike mpaka hatua wanawake wengine wanakuja hapa nyumbani na mtu anao nyuma ya nyumba huko. Wewe haupo. Naomba unisamehe. Nimeyatambua makosa yangu mke wangu, nimeyatambua makosa yangu. Nimekosa sana, nimekosa sana mke wangu. Hii funga yangu sio funga thabiti. Hii funga yangu toka mwanzo nimekuwa ni mtu ambaye nilikuwa nikidhini hata pengine katika kwenda swala kwenda kuswali, mke wangu nilikuwa sifiki msikitini mimi. Kwenye tarawih nilikuwa sifiki, nilikuwa naishia huko njiani. Sijafanya mimi chochote katika mfungo wangu mke wangu. Nilikuwa nawasindikiza tu wenzangu mke wangu. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe niweze kufunga upya mke wangu. Niyalipie haya niliyoyatenda katika mwezi mtukufu Ramadhani. Nitafunga miezi miwili mfululizo mke wangu, tafadhali. Nimetambua makosa yangu, tafadhali. Samehe. Samehe mke wangu.
Pole sana mume wangu. Najua umeshajua kosa lako. Naomba ufanye toba ya kweli na umrudie Mungu wako. Wache na vishawishi vya wanawake na ibilisi mume wangu. Watakupoteza. Mimi sina kinyongo chochote na wewe mume wangu. Nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Na uachane na vishawishi. Na nitabaki kuwa mkeo.
Asante. Asante mke wangu. Sasa naweza nikakutazama kutokana na msamaha wako mke wangu.